E bana, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuitazama vizuri sana Carrymastory TV, mdau namba moja kabisa. E bana, siku nyingine tena, mara nyingine tena tunapiga story na tuzungumza mawili matatu na moja kati ya watu ambao pia wameshepu vizuri sana industry ya mziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Ustaz Juma na Musoma. Tunaye Ustaz Juma na Musoma leo, tutapiga naye story juu ya baadhi ya vitu ambavyo pia vinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ana jambo lake, ana vitu vyake ambavyo pia anataka kutoa yake ya moyoni. Sasa tumeona pia tuzungumze na Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri shehe.
Khair, alhamdulillah.
Okay. Tumeona leo tukutafute tuweze kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo pia vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Asina shaka utakuwa umeona kile ambacho kinaendelea juu ya zungumzwa kati ya Diamond Platnumz na mzee wake ambaye inasemekana alikuwa ni baba yake, lakini pia leo kwenye kipindi cha Mashamcham pale cha Wasafi kimezungumzwa kwamba Diamond Platnumz sio baba yake mzazi yule. Nikasema kwa sababu Ustaz Juma na Musoma, kwa sababu ni mtu ambaye anasoma dini, anafuatilia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye muziki wetu, tasnia yetu ya muziki na baadhi ya mambo labda kwa namna moja ama nyingine anaweza katia neno kidogo. Karibu Ustaz Juma na Musoma, tueleze kwa kile ambacho kimezungumzwa juu ya Diamond Platnumz pia na baba yake.
Mimi nafikiri sina mengi kuzungumza kuhusu familia ya Diamond kwa sababu wao ndo wanajua zaidi uhakika wa ile familia. Lakini kutokana na wao wenyewe wanaotuonyesha katika mitandao, inabidi tuzungumze kama tunavyoona. Kwa sababu Diamond anaitwa nani? Abdul nani? Nasibu Abdul.
Nasibu Abdul
Ndilo jina ambalo Diamond amekuja nalo na ndilo amefahamika nalo, na mama yake akakubali atumie jina hilo la Nasibu Abdul. Kwa ina maana hatuwezi kujua kilichopelekea mpaka Nasibu akafanikiwa ni kwa sababu ya Abdul, kutumia jina la Abdul, ama ni kwa sababu ya nini? Hapa hatupo kuzungumzia nasabu ya kwamba Abduli Nasibu ananasibika na Abdul, kwamba Diamond ananasibika na Abdul. Maadamu Abdul alishakuwa na mamake ya Diamond, yule ni baba. Maadamu yule Abdul alishakuwa na mama yake Diamond, yule ni baba. Haijalishi kwamba ni baba wa namna gani. Almuhimu kwamba, kwa sababu nimesikia mama yake anakanusha kwamba, anasema kwamba yule si baba yake, yule baba yake anaitwa nani?
Salum.
Anaitwa Salumu, ila Abduli ni baba yake aliyemkana. Kukana mtoto sio dhambi. Kukana mtoto si dhambi. Kukana mtoto kuna sababu ya mzazi kumkana mtoto. Sababu ya kwanza ni kwamba yule mtoto asije akajua kama yule ni baba yake mzazi, yule mzee akifa yule mtoto akaja akamrithi. Kumkana mtoto ni kusababisha mtoto asimrithi yule mzee, ama yule mzee kumrithi yule mtoto. Umenifahamu? Sasa hizo ni sababu kuu za kupelekea kwamba kumkana mzazi. Pia katika masuala ya kindoa, kwamba Abduli asije akaitakidi kwamba mtu fulani ni dada yake wa damu, wakashindwa kuoana kwa sababu ni dada yake, akajua kwamba Abduli ni baba yake mzazi. Kuna sababu za kumkana mtoto zinapelekea hizo sababu. Kwa hiyo kumkana mtoto huwa wakati mwingine ni vizuri, ili kuweka vizuri nasabu, ili mambo mengine ya kimaisha yakaendelea.
Lakini pia hapo kabla Ustaz Juma unamsoma, kabla hujaendelea, tunakumbuka kipindi cha nyuma hayo matatizo yalitokea, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yameendelea, familia ikawa na amani, inazungumza, na pia Mzee Abdul hakuwahi kuzungumza kwamba yule si mwanangu, lakini leo hii vimezungumzwa na mama mtoto na kudai kwamba yule si baba yake mzazi. Unahisi kuficha ficha kwa mambo yote haya mpaka amekuja kuzungumza hivi karibuni, walikuwa sahihi kuiweka jamii wazi?
Kiukweli anayekosea hapa ni mama yake Diamond. Diamond hana kosa. Mama wa Diamond ndo ana makosa. Na kama nimesikia vizuri ama simesikia vibaya, kana kwamba nimesikia kana kwamba alivyosema kwamba mama yake Diamond alimpata Abduli, mzee Abduli akiwa na mimba. Lakini aliyemlea yule mama wa Diamond mpaka Diamond kuzaliwa ni nani?
Mzee Abdul
Kama mzee Abduli asingepatikana, yule mama akiwa na mimba yake vile vile akakosa mlezi wa kumlea yule mama, akaondosha stress ambayo zingepelekea hata yule mama kutoa ile mimba ya Diamond, Diamond angepatikana? Jibu, sitikise kichwa.
asingepatikana.
Kwa hiyo yule mzee Abduli kwa kumlea mama yake Diamond, tuache kumlea Diamond peke yake, hata kama alikataa kumsomesha, alikataa kumsaidia, lakini alimlea mama wa Diamond, mama wa Diamond ambaye alimzaa Diamond. Na kama asingemlea mama wa Diamond, labda mama yake angepoteza uhai au ile mimba ingeharibika kwa stress, Diamond asingepatikana. Yule mama alitakiwa alipe fadhila kwa mzee Abduli kwa kumtumia mwanae, kwamba mwanangu, hata kama mzee hajakusomesha, mimi alinisaidia mpaka nikakuzaa wewe. Yule mama hakutakiwa kulipa kwa mabaya. Umeona? Kwa sababu mtu amekupata ukiwa na mimba akakupenda na mimba yako hivyo hivyo. Umeona? Sasa pia huwezi jua katika maisha ya mzee Abduli na yule mama walivyokuwa akiishi. Yule mama alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya namna yoyote ile mpaka mzee Abduli akamsomesha Diamond. Umeona? Wakina mama wana njia nyingi sana. Wana njia nyingi za kufanya mpaka mume akawa kama anaendeshwa, kama jinsi watu wa Tanga wanavyosema kwamba sisi hatuendeshi nini? Bajaji, tunaendesha wanaume. Mwanamke ukijua namna kuishi na mwanaume, chochote utakachotaka utapewa, utafanywa, utafanyiwa. Kwa hiyo inawezekana pia mama yake Diamond kuna mambo alikuwa akiyafanya mabaya ambayo alikuwa yakimpa stress yule mzee. Kwa akaona adhabu yake ni kuto kumsomesha mtoto. Kwa hiyo tusiwe tunaangalia juu juu tu jamani. Diamond, na kuomba tafadhali, umewasaidia watu wengi sana. Wengi sana ambao hawa hata huwajui wamezaliwa wapi, hata wazazi wao hawapa. Lakini jitahidi pia mtu ambaye amekaa na mama yako akamuondolea stress ambazo alikuwa labda angezipata zikapelekea mimba ikaharibika, wewe pia usipatikane duniani, mlipe fadhila tu kwa kumlea mama yako. Kwa kumlea mama yako tu mlipe fadhila, acha kwa kuangalia nafsi yako wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi kujua wazazi walitendeana nini. Mara nyingi sisi hatumuoni mzee Abduli kuzungumza mambo ya kifamilia kwenye mitandao, huwa azungumzi uwazi.
Sawa.
Anayezungumza pale ni mama wa Diamond.
Sawa, sasa hivi mbivu na mbichi zimeshajulikana. Sasa mzee Abdul sina shaka atakuwa amesikia hili na amethibitisha kwamba yeye yule si mwanae. Kwenye hali ya kawaida kama mwanaume mwenzake unamshauri nini, ama kama mzazi ama baba unamshauri nini ni mzee Abdul hasa kwa lile ambalo pia limetokea na imesadika kwamba yule mtoto si wa kwake?
Mimi mzee Abduli nachomuomba, nachomshauri kwamba kama hivyo alivyotulia endelee kutulia, na kama Mungu amemwandikia riziki kupitia kwa Diamond ataipata, na kama Mungu hajamwandikia hataipata, wala asiwe na stress, kwa sababu hakuna jambo linalotendeka bila Mungu kupitisha au bila kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha muhimu mzee Abduli arelax. Yawezekana pia jambo hili likapelekea Diamond pia kumsaidia yule mzee, kwamba watu wameshajua ukweli, ngoja nimsaidie. Kwa sababu watu walikuwa wanapiga midomo tu mitaani, amsaidii babake atapata laana. Laana mbona impati na jamaa anaendelea kufanikiwa? Hilo pia watu walikuwa wajiulize, mbona jamaa msaidii babake mzazi alafu bado anaendelea kufanikiwa, anaendelea kutusua, mambo yake yako juu. Kwa hiyo siri walikuwa wakijua wao. Mimi namshauri tu Diamond kama mdogo wangu amsaidie yule mzee kama alivyomsaidia mama yake. Asiangalie maneno ya wazazi. Unajua wazazi wana tabia moja, wana tabia ya kuwajaza watoto maneno. Sasa kwa sababu yule kweli si mtoto wake mzee Abduli, angekuwa ni damu yake, pia angemjaza maneno ambayo mama yake amemfanyia. Kwa hiyo apotezee tu, wasema huyu amekaa na mama yangu. Kwa sababu mwanamke akiwa na mimba alafu hana msaada wowote, mwanamke huwa anakuja mawazo ya haraka haraka kutoa ile mimba. Atakielea nani? Uje kuona wanawake wakikana, wanaume wakikana mimba zao, mwanamke anaenda kutoa mimba. Kama umeikana mimba, mimi naenda kuitoa. Lakini yule mama alipata mtu wa kumstiri akamlea na mimba yake. Sasa tuangalie kule ulezi wa mimba na mama. Tuitoe, tuachane na mambo ya mimba. Kule kumlea mama tu, mama yako mzazi ukalelewa, ilikuwa ni fadhila tosha kulipa fadhila. Kwa hiyo mama alitakiwa amshawishi mwanaye Abduli, msaidie yule mzee, tusiangalie kasoro zake, tuangalie ule wema wake. Mtu anaweza kutenda mema mengi zaidi ya 100, lakini kosa moja tu likafuta mema yote. Umeona? Kila siku mtu anamzungumza vibaya, anamzungumza vibaya. Kwa hiyo inshallah mimi nafikiri cha muhimu ukweli umejulikana, Tanzania wameshajua kama yule sio kama wameshajua. Sisi haya mambo tulikuwa tunayajua muda mrefu, lakini tulikuwa tuwezi kuzungumzia familia ya mtu, mambo ya ndani ya kifamilia. Maadamu wao wenyewe wameanza kuyazungumza, sisi tutamalizia.
Sawa. Familia sasa hivi imeweka wazi kama ulivyosema, na mambo sasa hivi yako wazi.
Kwa yale ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, kuna haja pia familia ya Diamond kumuita Mzee Abdul kuzungumza kama familia, kwa sababu yamezungumza kwenye redio na kama ulivyosema kwamba Diamond kuna haja pia ya kumsaidia hivi sasa, maana sasa hivi familia imeshajua na Watanzania wote wanajua. Kuna haja pia ya Diamond kumuita Mzee Nasibu kuja kuzungumza pamoja
Wazungumze kitu gani?
juu ya kumsaidia sasa, kwa sababu
Kumsaidia mtu huna haja kuzungumza wala kumuuliza nikusaidie. Kumsaidia ni kumchukua mzee na kumtengenezea mazingira yake mazuri basi. Kwa nini uanze kujipromote kwenye mitandao kuonyesha umemsaidia? Kwa sababu wananchi walikuwa wanajua humsaidii. Sasa wanataka uonyeshe umemsaidia, si vibaya.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.